Kwengineko, waziri wa mawasiliano na utamaduni katika kaunti ya Kilifi, Edmand Saburi, amejiuzulu. Haya yamejiri wakati gavana wa kaunti ya Kilifi, Amason Kingi, anaendelea kuwashinikiza maafisa wakuu wa serikali hiyo kuwahudumia wananchi vyema. Kwenye barua ambayo imeandikwa kwa katibu mkuu wa serikali hiyo, Daktari Owen Baya, waziri huyo ameeleza kuwa amejiondoa kazini kutokana na sababu za kibinafsi. Sofia Mwakio na taarifa hiyo kwa kina kutoka Kilifi.
Akiwahutubia maafisa wa serikali ya kaunti hiyo wakati wa kuweka mkataba wa utendakazi, Kingi ameeleza kuwa hatakubali maafisa wazembe katika serikali yake.
Serikali hii ya Kilifi haitakuwa na nafasi na wafanyikazi wazembe. So the few who think they can pull us back, the days are numbered.
Hata hivyo, ziara ya Gavana Kingi kwenye miradi mbalimbali ya serikali ya kaunti hiyo ilipelekea maafisa wakuu wa wizara mbalimbali kusimamishwa kazi kutokana na miradi duni na kutowajibika. Akizungumza na wanahabari afisini mwake, Baya amebaini kuwa kamati hiyo iliyoanza kazi yake mnamo mwezi Machi mwaka huu imempata bila makosa, lakini akataka serikali hiyo kutekeleza matakwa kadhaa.
Siwezi sema kwamba iliathiri ufanyaji kazi wangu, manake mimi niliamini kwamba ukweli utadhihirika. Ubani vile unatolewa hapa, unaenda kwa kikao kile, unazungumza hiki, lakini na wakati wako wa kutenda kazi unachukuliwa, unaenda kwa komiti kuelezea mambo fulani, lakini sidhani kama iliathiri utendaji kazi wangu. Lakini kwa sasa, kwa sababu jambo hili limetoka katika mabega yangu, ni dhahiri kwamba nitakuwa na mori mkubwa sana wa kutenda kazi kwa watu wa Kilifi.
Sofia Mwakio, Pwani TV.